Leo katika mwendelezo wa makala za utamaduni, mila na desturi za makabila mbalimbali mbali ya Tanzania, tunaangazia jamii ya Wanyakyusa. Ili kujua mengi kuhusiana na mila na tamaduni za Kinyakyusa, salia nami. Jina langu ni Dunia Patrick. Wanyakyusa ni miongoni mwa makabila makubwa yaishio nchini Tanzania. Wanapatikana mkoa wa Mbeya katika wilaya za Rungwe, Kyela na Ileje, ingawa wameenea nchi nzima na nchi jirani. Hapo mwanzo wilaya zote tatu zilikuwa ndani ya wilaya moja ya Rungwe. Wenyeji wa wilaya zote tatu wanaongea lugha moja ya Kinyakyusa. Hii ina maana kwamba wana utamaduni, mila na desturi zinazofanana kwa sababu kiasili ni wamoja. Inasemwa kuwa jamii ya watu wanaoitwa leo Wanyakyusa waliitwa Wakonde au Wangonde, pia walijulikana kama Wasokile. Ndiyo maana hadi leo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yani KKKT, linatumia jina Dayosisi ya Konde kwa eneo lake katika mkoa wa Mbeya. Kuanzia karne ya 20, Wanyakyusa limekuwa jina la kabila hilo kwa jumla. Wakati Wajerumani walipofika sehemu za kaskazini mwa Ziwa Nyasa mwishoni mwa karne ya 19, hawakuona tofauti ya kimsingi kati ya watu wa Malawi kaskazini na wale wa sehemu za Rungwe, na hivyo wakawaita wote Wakonde kutokana na jina lililokuwa kawaida ziwani. Nadharia ya kwanza inabainisha kuwa Wanyakyusa ni neno lililojengwa kwa jina Kyusa. Pia neno hilo limesimamia umoja na wingi Wanyakyusa. Inasemwa Kyusa ni jina la mke mdogo wa mfalme Malafyale kati ya wake zake wengi, na neno Wanya lina maana watoto wa fulani. Jina hilo la Wanyakyusa kutokana na masimulizi ya mapokeo kutoka kwa wazee, yasemekana kuwa mfalme alipokaribia kufa alihitaji mrithi, na hivyo palitokea mzee kikongwe mmoja, yani kuhani, ambaye alipita kila nyumba ya wake wa Malafyale ili kumtia mafuta atakayerithi ufalme. Inasemekana kuwa kuhani huyo alikuwa kama mzee mchafu asiyetamanika kabisa. Katika nyumba zingine hakupata kabisa makaribisho mazuri, yani wala hata hawakumkarimu, na wala hakuna mtoto mwenye hekima ya kutawala na kuongoza. Mwisho mzee huyo alikwenda kwenye nyumba ya mke wa mwisho wa Malafyale aliyeitwa kwa jina la Kyusa kwa upande wa baba yake. Alipofika alikaribishwa kwa ukarimu na kwa moyo mnyoofu uliochangamka. Kwanza alipatiwa maji ya kuoga, alafu aliandaliwa chakula kinono. Aliposhiba alimuuliza kama Malafyale ana watoto wa kiume katika nyumba ile. Walikuwepo vijana wakubwa, lakini hawakupata kibali mbele ya mgeni huyo. Baadaye akauliza kama hakuna kijana mwingine. Alijibiwa kuwa yupo, lakini hayupo karibu, ila yuko malishoni, yani Ndokubo. Mzee mgeni alimuomba Malafyale atume wajumbe wake wamfuate huko malishoni, na alipofika palifanyika sikukuu ya kumtia mafuta na kumtawaza awe Malafyale. Katika harakati za kumpata mtawala kutoka kwenye nyumba ndogo ya Kyusa, ndipo jamii zote zilipoanza kuitwa kwa sifa ya malkia kwa jamii ya Kyusa, yani Mnyakyusa kama ni mmoja na Wanyakyusa kama ni wengi. Kama nilivyoainisha mwanzo, kabla ya hapo Wanyakyusa walijulikana kwa jina la Wasokile. Hii ni kutokana na lugha yao nzuri ya kuamkiana, ambapo walisalimiana Mwemusokile au Musokile, wakimaanisha habari ya kuamka, na kujibiwa Tusokile, yani tumeamka salama, au Nsokile, yani nimeamka salama.
Kubadilika kwa lugha kumetokana na nadharia ya mabadiliko na mwingiliano wa koo mbalimbali. Historia inasema kwamba Wasokile ama Wanyakyusa wametokana na jamii ndogo ndogo nyingi, lakini jamii kubwa ni tatu za Wanyakyusa wa Bungu, Wanyakyusa wa Nselya na Wanyakyusa wa Ngonde. Wanyakyusa wa Bungu wana mijilio yao na inaaminika kuwa ni watu waliotoka eneo la magharibi na maingilio yao ni Usangu, ambapo walipitia milima ya Ukinga, Umbwila na kuingia eneo la Rungwe. Katika masimulizi yao wanasema kwamba waliwakuta wenyeji wa eneo hilo wanakula matunda na mizizi, wanyama na ndege. Kwa kuwa Wanyakyusa wa Bungu walikuwa watu wenye nguvu na hodari wa kuwinda, kulima na kufuga ng'ombe, hivyo wenyeji waliwategemea sana kwa chakula na kwa usalama wao zaidi. Wanyakyusa wa Nselya walitokea eneo la mashariki kupitia Iringa na Mahenge na kuwakuta Wanyakyusa wa Bungu wanaishi Rungwe kwa amani kabisa. Wanyakyusa wa Nselya wakiongozwa na Mwakapalila walipofika mwambao wa milima Rungwe Kabale, walidhani Wanyakyusa wa Bungu wangewapiga kwa vile walikuwa wamesifika sana kwa amani na maendeleo. Haikuwa hivyo, na badala yake walishirikiana katika masuala ya kijamii kama vile ndoa, vifo na mambo mengine. Wanyakyusa jamii ya Wanyangomole, yani Wangonde, inasemekana walitokea Malawi. Yamkini walitoka Afrika ya Kusini kwa Wazulu, na majilio yao yalitokana na vita na njaa kwa sababu ya ukame wa muda mrefu ambao ulisababisha vifo kwa watu wengi na mifugo pia. Hivyo walivuka ziwa Nyasa kupitia mto Songwe. Masimulizi toka kwa wakazi wa eneo la Busokela, Rungwe Mashariki, wanaungana na nadharia hii wakiamini kuwa asili yao ni Morogoro, ambapo walikimbia vita na hali mbaya ya hewa. Wanasema kuwa mwindaji wa kabila la Kiluguru alifika katika eneo la Kabale lililopo Suma Rungwe na kukutana na Mzulu kutoka Afrika ya Kusini ambaye naye alikuwa mwindaji aliyekuwa na binti yake. Kati ya wawindaji hao wawili, Mzulu alikuwa hafanikiwi kwenye mawindo yake, wakati yule Mluguru alikuwa anafanikiwa kila mara. Mwisho alitokea na kuwa mfadhili wa Mzulu, na matokeo yake Mzulu huyo alimpa binti yake kuwa mkewe. Mluguru huyo akamwoa binti wa Kizulu, na maisha yakiendelea huku nyumbani kwa mwindaji wa Kiluguru na mkewe kukiwa hakukosekani nyama kama kitoweo. Ili kuhifadhi nyama ilibidi kwanza ibanikwe. Basi kitendo hicho kilisababisha harufu nzuri ya kitoweo kile kusambaa eneo kubwa na kufika hadi ukweni kwake nyumbani kwa Mzulu. Mzulu alisema pale panatoa kyusi kila siku, kwa maana ya moshi kwa lafudhi ya lugha ya Kizulu. Kutokana na mazoea ya kutamka neno kyusi, taratibu likageuka na kuwa Kyusa, na hivyo ikatokea kumwita Mluguru Kyusa na kusababisha watoto waliokuwa wanazaliwa na wageni wengine wakaitwa Wanyakyusa. Nadharia hii inabainisha kuwa asili ya chimbuko la Wanyakyusa ni eneo la Kabale kutokana na makabila mawili ya Mluguru na Mzulu, na utawa ulianzia hapo. Muunganiko wa watu kutoka pande tatu za mashariki, yani Nselya, magharibi Abangumba, Wabundu au Abamwamba na Wangonde yani Bantebela, ndiyo asili ya chimbuko la Wanyakyusa wa Kabale mwambao wa mlima Rungwe. Na inasemekana kuwa hii ndiyo asili ya makabila mengine ya Wandali, Wamalila, Wasafwa, Wakagulu, Wafipa, Wabungu na wengine waishio kando kando ya milima na wenye utamaduni na mila moja. Kwa upande wa mavazi, Wanyakyusa walikuwa wanavaa mavazi yaliyojulikana kama liabi.
Haya ni mavazi ya kwanza kwa kabila hili yakivaliwa enzi za utumwa. Ni mavazi yaliyofunika maeneo ya siri pekee, na kwa wale waheshimiwa walivaa vazi lililoitwa kikwembe au kilundo. Mavazi haya yalivaliwa kwa mtindo kama lubega, ndiyo yaliyomtambulisha na kumtofautisha muhusika mbele ya jamii. Kuna aina nyingi za ngoma na nyimbo ambazo Wanyakyusa wamekuwa nazo. Kwa mfano, kuna ngoma ya Indingala, Ipenenga, Ing'oma, Amagosi, Ikibota, Ikimela na Akapote, kwa kutaja baadhi tu. Wana nyimbo ambazo huimbwa katika shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni na kisiasa. Nyimbo hizo ni kama vile Isombola, Indembi, Ikulunga, Akapote na Ikwengima. Nyimbo za ngoma zilikuwa na umuhimu wake katika jamii hii ya Wanyakyusa tangu zamani, kwani lengo kuu la nyimbo hizo lilikuwa ni kuelimisha na kuburudisha jamii pia. Ngoma iliyokuwa inachezwa sana na Wanyakyusa enzi hizo ilikuwa ni ya kuchezea mikuki, na mara nyingi ngoma hiyo ilikuwa ikichezwa wakati wa msiba. Lakini ngoma za kawaida zilizokuwa zinachezwa pasipo kutumia mikuki na wakati wa sherehe na shughuli nyingine ni penenga. Ngoma hii mara nyingi ilikuwa inachezwa na watu wastahiki, tena kwa madaha na maringo ya hali ya juu. Hata machifu walikuwa wakiicheza sana ngoma hii. Chakula kikuu na ambacho Mnyakyusa angeonekana kuwa amemkirimu mgeni si kingine bali ni ndizi zilizomenywa na kupikwa maarufu kama mbalaga. Mnyakyusa halisi kama atakula chakula lakini akakosa mbalaga, hujiona kama bado hajakamilisha mlo, ingawa siku hizi kuna mabadiliko fulani ambapo wengi hupendelea ugali na wali, lakini bado asili ya chakula chao hawawezi kuibadilisha kamwe. Na ni lazima chakula kama kande, yani chakula chenye mchanganyiko wa mahindi na maharage, kipikwe kwenye tukio la msiba uwao wowote. Kama shughuli za msiba zitakwisha pasipo kupikwa kande, basi msiba huwa haujakamilika. Hata kama wafiwa ni watu wenye kujiweza kifedha zaidi, lakini ni lazima kande zitapikwa japo kiasi. Na huu ndio mwisho wa simulizi fupi ya makala hii ya kabila la Wanyakyusa. Mwandaaji na mwandishi wa makala hii ni Musa Nyakati na imesimuliwa nami Dunia Patrick.